Bongo Trendy TV.
Niko na Rich wa Mitindo. Rich, inakuwaje?
Fresh vipi?
Bwana, umewaka sana.
Asante sana.
Rich ni miongoni mwa mastaa wachache ambao huwaga wanazingatia muonekano kokote atakapokwenda.
Kwa sababu kazi yangu inaruhusu, najua I'm designer, kwa hiyo pia ili kujitangaza zaidi lazima nizingatie vitu kama hivyo. Siwezi kuja tu yani kama yani nimetoka nilipotoka nikaja. No, lazima vitu viandaliwe kwa umakini kabisa. Hata sehemu nikiingia mtu ashangae kweli anastahili kuitwa Rich Mitindo.
Rich, uko low key sana maisha yako. Haupendi gozigozi na watu. Licha ya kuwa una jina kubwa. Lakini kuna wafanyabiashara wengine wanapenda kuzungumzia, wanapenda attention. Wanafikiri umewini wapi wewe?
The way nilivyo nani kujitambua tu. Biashara yangu inahitaji kubustiwa, si kwa kiki, si kwa nini. Biashara yangu inahitaji, yani biashara yangu inahitaji kazi nzuri. Kazi nzuri ndo zinakuvutia watu. Mbona kuna kama wakina Bakhresa wanafanya, yao wanafanya kazi tu. Hawahitaji mbwembwe nyingi, kelele nyingi. Kazi ndo ziongee. Yeah.
Sawa, nice. Huwa haupendi kujiingiza katika mabifu ya watu hata kama upo karibu na mtu fulani?
Mimi si mind kwanza. Mimi naamini kwenye umoja sana na upendo. Sababu mimi nimekulia kwenye maisha ya amani, upendo na kujaliana. Kwa hiyo mimi mtu akiwa na matatizo na mtu mwingine nashangaa. Napenda sana wapatane kuliko maugomvi hayana maana, naaminigi hivyo.
So, Rich, nataka unipe sababu kuu tatu za kumfichaga, za kupenda kuwaficha wanao, kuwekaga private. Yaani mpaka sikuja kuona mtoto kina mwaka, kina miezi 6. Unaona kumbe kafana babake.
Kwa sababu wanasema kizuri unachokipenda kifanye kiwe siri. Mimi naaminigi kwenye msemo huo kwa sababu mwanangu nampenda sana na tunamficha kwa sababu ya biashara pia. Mtoto wetu ni biashara kubwa. Kwa hiyo tunavyomficha inakuwa na maana. Kwa hiyo mtu tunakubaliana kuhusu nataka kumuona mwanao. Mtoto wetu ni star. Kwa hiyo ni biashara. Mwanangu ni biashara nyingine naweza nikasema.
Okay, sawa. Rich, tuzungumzie hapo hapo. Kwanza hongera pia, lakini watu wanasema kwamba kijana halazi damu. Ikitokea nafasi kupata mtoto mwingine watatu unaweza ukashota mwaka huu pia.
Yeah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tuje tuzaliane na tuongezeke. Mi ni nani by the way? Nibishane na Mwenyezi Mungu.
Upingi.
Yeah, inawezekana.
Hupendi pia kujiingiza katika issue labda za shemeji, maugomvi na nini, huwa hupendi kujihusisha kabisa?
Mimi kama nilivyokuambia, narudi pale pale mwanzo. Mimi nimekulia kwenye upendo, amani na maisha ya furaha. Nikiona watu wanagombana, nafsi yangu inanisuta. Inaniambia wewe unaweza kuwapatanisha. Kwa nini usiwapatanishe? Mimi sipendi maugomvi. Ndio maana huwezi kusikia nimegombana na mtu. Labda mtu agombane na mimi, mimi sio gombana na yeye. Yeah.
Wewe na Kusa ni wana.
Yeah, rafiki yangu.
Sawa. Kwa hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, wameunfollowiana Aunty Ezekiel na Kusa, Kusa kama unfollow shemeji Wolper. Of course sitaki kuingilia deep sana mambo yao, lakini watu wanapoandaa yale matatizo haikukati pengine haikuumi kwamba watu kwa nini wanashidadia sana maugomvi kwenye furaha huwa washadadii.
Mimi watu ndio wanapenda vitu hivyo, lakini mimi sipendi vitu hivyo. Watu wanapenda wapate attention, si kama mnavyosema, lakini kiukweli wako vizuri, hawana shida. Binadamu kukosana ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo vinagombana vikombe sio cha binadamu. Kwa hiyo haina shida, uko sawa.
Hata kama ikitokea au ana tatizo ukikutana na Aunty Ezekiel utawasiliana nao kwa nafasi yako.
No, yani we are family, you know. Si hatupendi maugomvi, mke wangu hapendi maugomvi na I think hata auntie pia hapendi maugomvi. Kwa hiyo we are family. Yeah, hamna kinachoharibika.
Tumalize ile hapa la mwisho. Kwenye harusi yako kulikuwa kuna maneno mengi sana. Watu wengi hawajahudhuria kwa sababu shemeji alikuwa sio mtu wa kuhudhuria katika shughuli za watu. Hii sio na imani Rich umeisikia na sio kama haujaisikia. Haijakukata kuona kama watu wanajaribu kupotezea labda ile dream yako, of course ndio ni siku kubwa sana.
No, no, no. Asingehudhuria mke wangu ndo ingenikata. Watu wengine labda kwa na udhuru sehemu nyingine. Unajua huwezi mimi mwenyewe kuna sehemu nyingine sihudhurii, unajua kutokana na udhuru, labda na kipengele sehemu fulani. Kwa hiyo labda mtu akuwa na udhuru, siwezi kumuingia deep, lakini nisingemuona mke wangu, mama yangu, wakwe zangu, hapo ndo ningepata yani sana, lakini watu wengine nothing brother.
Sana mlifanya harusi sio kushindana na Nandy na Billnass.
Si, mimi sipo kwa ajili ya kushindana. Mimi nafanya kitu kutokana na uwezo wangu nilobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Bana Rich, mimi nakushukuru kwa time yako.
Asante sana.
Bongo Trendy TV.